La Yesu Kristo aliye hai, tulia. Vikatulia. Akasema huyu ni nani mpaka anaamuru bahari na pepo zinamsikiliza? Bahari nao ni malaika tu, na pepo zile ni malaika, au mjasoma? Wale ni malaika wa Mungu, wanafanya zile kazi za kuleta upepo na kufanya bahari na vyote hivyo. Kwa Yesu ana mamlaka juu ya malaika wote. Kwa alisema tu, na kuamuru wewe malaika wa maji, tulia. Maji yakatulia, tumekutii Bwana. Kimya. Upepo unaokuja kama tufani, chwa. Hasara inakuja kwenye biashara yako, usianze kulialia. Yesu hakuwahi kulia. Yesu alilia kwa sababu ya dhambi zetu, sio unalia kwa sababu ya hasara. Baba, hasara kila siku, mimi wa hasara. Ushasema mimi wa hasara, wewe ni wa hasara, nani amekwambia? Umeteseka vizuri wewe. Yakobo aliteseka miaka 14, hana mshahara. Elewa, eti mshahara wake ni mwanamke. Kaenda kamuoa Raheli, wakampa Lea. Wewe ubadilisha huo mshahara mara ngapi sasa? Zaidi ya mara 10. Yaani umeweka mshahara, mmekubaliana, mimi natumika ili nimpate Raheli, si ndio? Miaka 7 imeisha. Unaingia chumbani unamkuta mwanamke mwingine anaitwa Lea. Hakuwa na mpango wa kuoa wanawake wawili yule jamaa. Ikabidi tu afanyaje sasa? Bwana asifiwe sana. Akajikuta na wanawake wawili, isivyokuwa alifanyiwa offside ile. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa kwenye mipira tungesema nini? Offside, foul. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kuna watu wanaweza kukuchezea faulo. Wakuchezea faulo, muite Bwana ndo referee. Anawapiga red card nje. Wewe unaendelea na mchezo na unakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiogope kwa sababu ya majeraha ulionayo. Utapona, utaingia ndani ya dakika moja, alafu ukipiga mpira unaingiza goli. Nimetumia mchezo tu wa mpira unielewe. Si ndio umejaa kichwani mwenu sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Leo si finali ya kombe la dunia. Bwana asifiwe sana. Sisi na sisi tuna finali yetu. Tunapigana na shetani. Shetani na sisi tunampiga buti, tunampiga chenga chenga, go go, tunashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lazima tushinde, lazima tumiliki, lazima tufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe ni kwa uchache au kwa wingi, tunafanikiwa. Na Mungu usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Mtu asikubabaishe. Usisikilize maneno ya watu. Mimi sikufariji hapa, nakwambia neno la Mungu. This is not motivation speech. This is the word of God. Ili neno la Mungu, sio nani, sio motivation, sio motivator. Mimi sikumotivate hapa. Ninakuambia neno la Mungu kweli kweli. Nenda kafanikiwe. Kama hutafanikiwa usije hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka mtu afanikiwe. Sio unakuja kafanikiwe, ila fanya kama Mungu alivyotuambia. Naomba usimame. Naomba usimame sasa, mtu wa Mungu. Tunamaliza sasa, naomba usimame. Muda wangu nimeenda na muda wangu vizuri. Mahali ulipo, naomba usogee hatua kadhaa hapo mbele. Jiwekee nafasi ya kutosha hapo mbele, tafuta sehemu yote hapa mbele kwenye madhabahu, lakini tafuta sehemu yako usimame. Nataka nikaombe sasa hivi, sitaweka hata mkono juu yako, ila kuna nguvu itakuja kwa miujiza tu. Siweki mkono juu yako, usitegemee kuwekea mkono kama ulivyozoea kawaida. Wewe simama tu kwenye nafasi yako nzuri hapo. Naenda kukuombea vitu vitatu. Naenda kukuombea Roho Mtakatifu juu yako ambaye atakupa upako. La pili ni upako. Alafu la tatu naenda kukuombea malaika wa Bwana akatembee na wewe. Najua hapo mko Dar es Salaam, kila kitu pesa, unahitaji uzalishaji. Na hujaenda kwa mganga, umekuja kanisani. Una watoto, una ndugu huko na huko. Ule upako uliotembea na Yakobo ukatembea na wewe. Malaika aliyetembea na Yakobo akatembea na wewe. Yakobo alipokuwa mzee akawaambia watoto wake, yule malaika wa Bwana aliyetembea na mimi akaniokoa na maovu yote aende pamoja na ninyi. Yupo, watu wa Mungu, hamko peke yenu.
Amen.
Kuna Roho Mtakatifu, kuna upako wa Mungu, kuna malaika wa Mungu. Hebu popote ulipo, hebu inama kidogo, alafu mwambie Mungu nisamehe. Sema neno hilo tu. Mwambie nisamehe kwa kutokujua. Nisamehe kwa kujidharau.
Nisamehe kwa kujidharau.
Nisamehe kwa kujidharau.
Nimejiona duni, nimejiona sifai, nimejiona nimeshindwa, nimejiona siwezi.
Nimejiona duni. Nimejiona sifai. Nimejiona nimeshindwa. Nimejiona siwezi.
Ee Yesu, naomba sasa upako wako, Roho wako na malaika zako wakae juu yangu.
Ee Yesu, naomba sasa upako wako, Roho wako na malaika zako wakae juu yangu.
Yakaa kimya nikaombe sasa kwa ajili yako. Baba Mungu mkuu wa mbingu na nchi, uliyeniita Msongola katika nchi hii ya Msongola.